The only issue tuko nayo, and His Excellency Baba Raila Amolo Odinga knows, we are facing a very serious challenge kule Nairobi kwa sababu huyu mkora ambaye alijiingiza State House ameamua kwamba atamaliza vyama vya kisiasa. Yeye kila siku anatudanganya kwamba yeye ni mwanademokrasia, lakini kwa budget ya mwaka uliopita Political Parties Fund kwanza alipunguza na 500 million shillings, tukapoteza hiyo. Mwaka huu ametoa supplementary budget, imepita mwezi huu, mwezi uliopita huu, kwa sababu tuko December. He has removed 900 million shillings from the Political Parties Fund. Sasa kwa miaka hii moja tangu Ruto aingie, political parties have lost 1.6 billion shillings. Halafu wakati huo huo baba amejiongezea 5 billion shillings ati kujenga pavilion pale State House ya kupiga sherehe. Hiyo ndio serikali ambayo tuko naye. Huyu jamaa anataka kumaliza ODM, anataka kumaliza vyama vingine vya kisiasa. Na nataka niseme hivi, sisi hatutakubali hata wakikataa na hiyo pesa. Sisi kama wajumbe hapa tumepata challenge sasa. Governor akisema anafungua ofisi za constituency, sisi kama wajumbe tufungue ofisi za ward, si ndio? Hii rangi haitapotea vile Ruto anataka. Yeye anataka hii rangi ipotee, tunataka kumwambia ng'oo, haitapotea, si ndio? Kwa hivyo nataka wajumbe ambao tuko hapa, niko na wajumbe wangu wa Nairobi hapa, msimame tu, ma MCAs wa Nairobi. Stazo Mung'ala kutoka hapa Savana, nimeona leader wetu wa Makongeni na ni majority leader na MCAs wako hapa wote. Tutaenda kufungua, wengine wako hapo. Nawaona. Habari yenu? Asante, kikosi strong sana kutoka Nairobi. Pia nyinyi nataka tufungue ward offices kule Nairobi. Stazo, acha kucheka.